Mimi niseme kitu kimoja kwa vijana wenzangu. Mimi naamini kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kama sio bahati, amekupa kipaji, amekupa fursa yote Mungu akuandikia. Unatakiwa tu kama kijana uitafute nafasi yako iko sehemu gani. Wakati mwingine sisi kama vijana tunalazimisha sana kutafuta kitu ambacho kapewa mtu mwingine. Yaani kisa namuona mtu fulani anacheza mpira na mimi nataka nicheze mpira. Kwa lazima uangalie, je, Mwenyezi Mungu kakuwekea huko. Sio ushamba wala sio ujinga kuacha kitu fulani unachofuatilia ukaenda kufanya kitu kingine kama unaona kitu kingine kinakupa nafasi zaidi. Wakati naanza kufanya muziki mimi nilikuwa na rap. Lakini kwa kile ningepiga mimi sababu kwenye kurap ilikuwa naona kabisa yani kurap kuna nikataa. Nikasema acha niende kwenye kuimba. Mwenyezi Mungu akanifungulia. Kwa hiyo vijana wenzangu wasikana ndoto zao tu mtaani. Na mimi wakati naanza kufanya mambo ya kutafuta riziki nilikuwa nafanya kazi, yani mimi nilikuwa nabeba mchanga, si unauza nguo, nafanya nini, natafuta fursa popote ilipo. Kwenye kutafuta riziki tusiweke ubrazameni, tusiweke ubisho, yani tufanye kazi na tuweke bidii sana. Mwenyezi Mungu atatufungulia. So mimi naamini katika hilo na kuwa na timu, kuheshimu timu na kuwa nayo. Vijana wengi wakipata mafanikio, watu wao wanawazunguka wanaanza kuwadharau, wanajiona wao ni wakubwa kuliko watu wanaozunguka, wanashindwa kuelewa kwamba vile vitu walitengeneza wote kwa pamoja. Kwa kuheshimu watu wanaotuzunguka, mtu mwingine anaweza akawa ni mdogo sana, ukamwona kama hana maana, ila akakushauri ushauri wake mmoja ukabadilisha maisha yako. So ndio kitu hiko naweza kuwashauri vijana wenzangu.